You've stayed. What have you seen, and should we expect changes on the squad and how the team will be playing for quite some time that you have had with the team?
Thank you. It's a lot of questions at once, but I will try to answer every one of the questions. First one, Alhamdulillah for the great opportunity that I got. I worked very hard, but I'm humble enough to know that a lot of other coaches also work a lot. But I'm also wise enough to know that no one's worked harder than me. And Allah, I think I can only say Alhamdulillah, but every coach starts with the first game in somewhere. And this is my first game in the Champions League is with this beautiful and amazing club, and I'm very happy about it, and it makes me proud actually to be a coach for a beautiful, great club like Young Africans. What I want from my players, of course, we have to be very disciplined, because I think only the disciplined people are free in life, because the people they are not disciplined, they will be, or they will be slaves to their mood and passion. And this is what we don't want. We have to work hard. And our main task is, of course, if you make some mistakes on the field, it's not a problem, but the reaction is the most important thing, how you react. And this will be tomorrow also a key factor that we have to play as a team. And we also have to know that the momentums and the phase in the game, low block, middle block, high block, doesn't matter, but we have to stay in a block, compactness. And this is what we will do and try. We have a squad from 26, 25, 26 great players. Everyone can play. So we don't have a star in our team, because everyone is a star, because only as a team we have a chance to win. And the last few days that I spent with the team, I can only say we have a beautiful character, strong players. That is just amazing to work with them. And we just have to know that every training we try to get a high intensity practice. And if we can transform this into the match and put the same effort, it's a big chance that we can win games. And this is our main task. Young Africans is a club that needs to win trophies. I think the pressure is there, but it's a privilege to all of us to have this kind of pressure and be a part of this beautiful family, Young Africans. Yeah, and this is where I am now.
Another question?
Coach, my name is Florence Lenatus from Office Sports Media. Congratulations for your preparation. Coach, you have got a few days to prepare the team ahead of the next game since you are assigned the new coach of Yanga Sports Club. In the exercise ground, what's your focusing area to make sure tomorrow Yanga Sports Club get the win?
Your question is if we have to win.
Yes, I'm asking on your focusing areas to make sure tomorrow you win the game, despite you have got few days to prepare the team.
I know it's, of course, every coach needs time to get the philosophy and like the tactically approach, but I think that we have quality players in our squad that will understand every, even if you play 3 at the back or 4 or 5, doesn't matter. The principles are the most important thing at the game, and this is where we put the focus on. And I mentioned now that we have to stay compact because we play against a very tough team that probably will stay A little bit in a low block, my belief, to get a point or try to hit us on a counter attacks. This is where we have to be aware. We have to have a lot of patience. The game is 90 minutes and we have to try to play our style of play and of course to win the game.
Another question? Yes, Mzigo.
Coach, you're welcome, Tanzania.
Your name and the media.
My name is Petro Mzigo from PMTV. Well, you took over the team that lost two consecutive matches, and you're going to face the club that they knocked out Young Africans the last time they faced in this kind of tournament. Any pressure on your side?
Like I said, the pressure is a privilege. What happened in the past is in the past. We cannot change. We just have to look forward in the future. And I can only say we have a beautiful team, amazing players, individual. Now we just have to make sure that we play and we have the ability to play as a team, and this is our main task.
Another question? Yes.
Coach, my name is Dixon Masanja from Clouds Media.
Maji mawili kwa.
The club has set its own targets for the particular tournament, which is to play quarterfinals, if I'm not mistaken. How ready are you to meet the target?
Like I said, again, I came here to win trophies. If I don't win, it will be sad, but I will always say Alhamdulillah for everything what Allah gives me. Allah gave me the opportunity to come here, and this is the most beautiful thing, to have the opportunity to win games. And of course, I'm with the club. The club is ambitious. The club had a beautiful success until now. And I came to just to continue and to put my part on it. I will work hard. I will try my best. I will try to improve the players, because this is my job as a coach, to improve them, to educate them, to value and inspire them, to surpass their potential. And this is what I will do. What the past or what the future will bring, I don't have control about it. But I have control about every day what I do on the field, what we do on the field, every practice, every game, to give our best, to try to improve, because it's a process. Yes, it is. But we are here, and our main task is, like I said, a club, Young Africans, has to be ambitious. The pressure I put on myself also, and we want to go so far as possible. If we don't do it, it's not good. It's my fault as a coach. If we do it, all the praises should then go to the players, because they do their job. Thank you.
Yes.
Yes, salam alaikum.
Alex.
My name is Al Jawad from Ayoma Media. You're going to play in front of the Young Africans fan. What's your word to them? What can you tell Young African fan toward the next game?
I came and to watch the national team when they played here 3-4 days ago. And to see this kind of supporters is just amazing. And I hope they will come to tomorrow again to support us, to give us a chance. And of course, we need them. They are part of us. They are part of this beautiful, amazing club. And we win together.
and we lose together. But hopefully we will have more wins, because then we can celebrate together.
Two last questions to the coach. This side.
Good afternoon, Coach. My name is Heavyweight Jackson Sabah from Wasafi Media.
Afternoon.
From the previous coach, the coach of your opponent, Florent Ibenge, declared that he doesn't know your tactics, despite that you are new in Young Africans. Do you know anything about Ibenge tactical, so that you can share with us that you are aware with him, which you can use to beat him tomorrow?
To be honest, I put the focus on my team. I put the focus on myself. Yes, we watched them, how they played and how they will play, probably what we think about the coach from the opponent is a very, very high top coach, because he is long in this business and he has a lot of experience, of course, that we, myself also, have a lot of respect. But this game, we put the focus on ourselves, and I think I don't have a problem if you don't know how my approach to the game is. He will see it on tomorrow, and hopefully we can surprise them and win the game.
One last question.
Good afternoon.
Afternoon.
My name is Nelson from TBC. My question is, Young African, they call you German machine. Does that mean that you will play as a Bundesliga or what? I mean that your style of coaching.
I think that we are a Tanzanian machine. So I put myself with the same line with the beautiful players that we have and the club. I'm nothing better, I'm nothing under. We are together here. People will call me, somebody will, when I arrived in South Africa, they called me the German plumber. It means, I don't know, but it was not a positive thing. After a while, I got good critics. The opinions change from game by game. But from my thing is, I was very happy to come to Tanzania, and I would like to say that we are this club with me, a part, the supporters, the players, that we are the Tanzanians machines that will try the best tomorrow.
Thank you, coach. Now this is the time for the team captain. Bakari Mwamnyeto, kesho ni mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa niaba ya wachezaji mko namna gani?
Salamu alaikum. Kwa niaba ya wachezaji wote, sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa mchezo wa kesho na tutayafuata yale ambayo anahitaji mwalimu, japokuwa moja katika muda mchache sana, lakini kwa 80% tumeweza kuyazingatia mazoezini na tunafanyia kazi anachokitaka. Nadhani mchezo wa kesho kwetu utakuwa mgumu, lakini sisi kama wachezaji tuweza kupata pointi 3 kuweza kupita katika robo finali ya kundi letu. Asante sana.
Maswali kwa captain?
Kapteni, asalamu alaykum.
Salam salam.
Kesho mnaenda kukutana na mpinzani ambao kwa mara kadhaa akija kwenye ardhi ya nyumbani anapata matokeo chanya ambayo anamnufaisha yeye kama yeye. Nyie kama wachezaji, hususan nyie wachezaji waandamizi, kushirikiana na benchi la ufundi ambao limeingia hivi karibuni, mwarobaini wake umepatikana.
Kwamba Hiyo dhana kwamba wanakuja hapa kuchukua pointi sasa hivi nadhani mtabidi muiondoe. Sisi wenyewe tunataka hizo pointi. Hiyo ndio mechi yetu ya kwanza ya kundi. Kwa hiyo pointi zetu hizi tatu za kesho inaweza kutupa mwanga tunakwenda katika sehemu gani ya mechi zinazoendelea. Nadhani kesho wajipange vizuri kuweza kukutana na timu tofauti na benchi la ufundi tofauti.
Kapteni, hongereni kwa maandalizi.
Asante sana.
Naitwa Petro Mzigo, natokea PMTV. Kutokana na matokeo yenu yaliyopita, pengine mashabiki wangependa kusikia kauli kutoka kwako kiongozi wa wachezaji. Kiakili mmeweza vipi kurecover, pengine na kuja na kitu chanya zaidi kwa ajili yao?
Matokeo yaliyopita ni NBC Premier League, hii ni CAF Champions League. Kwa hiyo hii tunakuja kivingine kuweza kupata ushindi, kuweza kuongoza kundi katika nafasi tuliyoipata. Lakini nadhani kwa mashabiki waondoe hofu tu kwamba yale yashapita na mechi tushapoteza. Kwa hiyo sasa akili yetu na focus ni kuweza ku mechi ya kesho tuweze kupata pointi tatu, tuweze kukaa vizuri katika kundi.
Bakari, jina langu ni Florence Renatus kutokea Ofisi Sports Media. Hongereni kwa maandalizi.
Asante sana.
Kipindi hatua makundi inapangwa hamkuwa na huyu mwalimu, lakini mchezo wa kesho mna mwalimu mpya. Kwa muda ambao mmekaa na mwalimu, natamani kufahamu kuna mabadiliko yoyote ambayo mwalimu ameshafanya kwenu, na kwa kiasi gani mabadiliko hayo yanawapa chachu ya nyie kama wachezaji kuhakikisha kesho mnafanya vizuri.
Mabadiliko ya kesho anajua mwenyewe kutoka maoni mwake, lakini sisi kama wachezaji tunashika kile ambacho anatufundisha mazoezini tuweze kufanyia kazi uwanjani. Kwa hiyo kwa 80% tunasema na muda mchache wao alokuja mwalimu tuweza kushika vile vitu ambavyo wanavihitaji kwa kesho tuweze kutufanyia kazi. Nadhani kesho mtakuja kuona mpira tofauti na ladha tofauti ikiwa uwanjani.
Asante. Naitwa Jadu kutoka Ayoma. Wengi katika wachezaji wa Al Hilal wanaifahamu vizuri hii ligi ya Tanzania, wanafahamu Yanga. Wengi kati yao pia wanazungumza Kiswahili na wengi kati yao wanatamani pia kuja kucheza kwenye ligi yetu ya Tanzania. Unaamini ama unaungana na mimi kwamba mechi ya kesho mnapaswa kutumia nguvu ya ziada kwa sababu wengi wanawajua mnapocheza na wanatamani pia kuonyesha uwezo ili waje kucheza hapa nyumbani?
Mechi ya kesho nadhani itakuwa ngumu kwa 100%, tunaelewa hilo kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini mwalimu amekuja, mwalimu mpya, amekuja na formation mpya, tactical zake ni mpya, uchezaji wetu utakuwa ni tofauti na mwanzo, na waambie tu kwamba waje vizuri, wajipange, wasipoangalia za akala mkono hapa kaondoka na hata goli 5.
Mashaallah.
Maswali mawili ya mwisho. Mpe mic.
Okay, naitwa Mr. Joseph Rwanda, natokea City FM. Kapteni, wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao walicheza mechi misimu miwili iliyopita dhidi ya Al Hilal na Yanga watolewa katika hatua ile ya mwanzo kufuzu kwenda kwenye makundi, na wewe ni defense. Sasa nataka utuambie leo mmejipanga vipi kukutana na Al Hilal ambao hawajabadilika sana katika kikosi chao, lakini timu yenu ya Yanga imebadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Hiyo ndio tofauti na mwanzo ambao wameweza kututoa. Sasa hivi tupo imara zaidi na timu inakuwa tofauti. Mwanzo tulikuwa wachezaji wengine hawapo, lakini sisi tulikuwepo, lakini sasa hivi kuna wachezaji wenye viwango vya juu zaidi na experience katika hayo mchezo. Nadhani kesho mtaona mchezo tofauti kabisa, Mungu akipenda inshallah.
Swali moja la mwisho. Natoa kwa ile sura mpya kabisa nyuma kabisa kule.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Salam.
Cha kuambia mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Al Hilal.
Si cha kuambia kama wachezaji kwamba kesho mechi yetu ya kwanza ya kundi, tunahitaji mashabiki kwa 100% wajitokeze kwa wingi, wasiwe na pressure yoyote, watoke nyumbani waje uwanjani Wasiweza kuja uwanjani, wakae kwenye kisimbuzi waangalie. Nadhani kesho waweza kufurahia na kuona Yanga mpya.
Thank you, Captain. Thank you, Coach. Official.